Kijiji ninachotoka mimi, pareto inakaa sana tangu upeleke kwa wakala, na hata hivi ninavyosema tumepeleka kwa wakala mwezi wa 3, mpaka saizi fedha hatujachukua. Sasa tunajiuliza, tatizo la kampuni ni tatizo la wakala? Kwa hiyo yamebaki maswali namna hii. Asante.
Mimi nahusika na kilimo cha pareto, lakini kipindi hiki ukiangalia kijijini kwetu kuna miezi kama miwili hatupewi hela ya pareto. Unavoenda kupima kwa wakala anasema nikachukue hela, unavoendelea kwenda anasema nikachukue hela, hela haziji kwa wakati. Sasa sijajua ni tatizo la wakala anakopa hela au ni tatizo la kampuni
Kijiji gani mama?
Unyangogo. Kitu hicho kinanifanya mimi mkulima ambaye ninategemea mtaji wa hali ya chini, maana kilimo cha pareto mtaji wake ni nguvu zangu. Sasa ninapotegemea kwamba nikachukue hela ili nimsomeshe mwanangu vizuri shuleni, utaona wanasema hela haipo. Mimi ningeomba serikali mtuone kwa jicho pana, hawa wanunuzi wanaokuja tuwapokee. Wakala akiwa mmoja, unavyoenda kupima anasema mimi huwa napokea pareto siku ya Alhamisi. Kwa hiyo tunapangiwa masharti.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ninachokiomba kwenu nyie wakulima, ni kweli shirika likiwa moja, ni kweli ni changamoto kama alivyosema mjumbe mwingine. Ukweli maana mimi nitakuwa na uhitaji, uhitaji huo ni wa lazima, au nitakuwa na mgonjwa, nasema hivi nikachukue hela kwa vile na pareto, utaona nasema hivi hadi Alhamisi. Hiyo ni changamoto. Mimi ilitakiwa nipate 500 iweze kuniponya, nipate niendelee na uhai wangu, basi nitapokea kifo kwa ajili ya kutokuwa na 500 hiyo kwenda kwa nani, kwa wakala. Nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kuwa na nani na shirika moja ni changamoto iko hapa. Kwa mimi kama mimi nilikuwa na uhitaji mkubwa, nikashawishi na wenzangu wakiona hapa anapata fedha, na wengine wataingia kusema hivi kila wiki naenda anachukua fedha, kila wiki naenda anachukua fedha. Wilaya ya Makete itakuwa.
Niseme tu kwamba kiukweli sisi hatuna changamoto ya hela, hilo la kwanza, na ni kuahidi hao wakulima nitoke nao hapa binafsi leo leo, nifike kwenye eneo ambako waliuza maua niweze kuthibitisha kama kweli wanadai na wanadai kiasi gani na walipwe leo leo.
Hebu samahani, wewe unadai bei gani?
Mimi ni 24.
24 nini, milioni au ngapi? 24,000.
Ndio.
Hiyo 24,000 pesa hizi. Hauna 24,000.
Ninaye mheshimiwa, nitamlipa leo.
Haya, mwingine atumpe sasa 24 hata akiwa feki mbinguni anasamehewa. Mwingine wewe na 5,000. Haya, mwingine
Sikudai, nilipoona hela inasumbua niliamua kupeleka pareto zangu sehemu nyingine.
wewe unadai. Mbona umesema unadai? Haya, yule anadai 5,000. Huyo 24. Haya, 24 nini, milioni au ngapi?
Elfu.
24,000.
Ndio.
Hiyo 24 pesa hizi. Hauna 24,000.
Ninaye mheshimiwa, nitamlipa leo.
Haya, mwingine atupe sasa 24 hata akiwa feki mbinguni anasamehewa. Mwingine wewe na 5,000. Haya, mwingine
Mimi sikudai, nilipoona hela inasumbua niliamua kupeleka pareto zangu sehemu nyingine.
wewe unadai.
Sidai, niliamua kupeleka sehemu.
Mbona umesema unadai? Haya, yule anadai 5,000, mpe huyo 24. Haya, mwingine hebu 5,000 huyo hapo. Samahani baba hapa 38,500.
Nimesema 5,000. 38,500.
38,500. Unampa shilingi ngapi?
Mpe 40,000. Kama ambavyo mtu angeharibu hapa kikao, sijalipwa na PCT. Shilingi ngapi unadai? 5,000. Lakini hapa kampuni ilishaharibika, PCT wadaiwa madeni na wakulima. Na huu mfano kama Eden utakumbuka, nilikwambia siku ile pale ofisini kwamba nikiwa mkuu wa wilaya ya Mvomero kulikuwa na madeni ya wakulima wa kiwanda cha Mtibwa. Wananchi wakaandamana. Tukaenda mkutano pale saa 4 asubuhi, wako watu zaidi ya 10,000. Akasimama mtu aitukana kile kiwanda matusi yote wanafahamu, aitukana serikali. Matusi yote, serikali ya ovyo imebinafsisha viwanda, wawekezaji matapeli, sijalipwa hela yangu. Kwani unadai shilingi ngapi? 8,000. Wakati anazungumza umati mzima unashangilia, sema baba, sema toboa toboa. Wewe ndiye mzalendo. 8,000 ameharibu kikao kizima. Sasa hapa kama tusingemuuliza yule bwana pale, kwani unadai shilingi ngapi? Watu wangetoka kusema PCT huwa ilipi hela, ni kampuni kubwa ya kitapeli. Wamesimama watu wanadai PCT. Unaanza kumwambia wa kwanza wanadai shilingi ngapi? 24,000. Wa pili 38,000. Wa tatu amisi dai, nilihamisha ya kwangu ningeenda kuuza sehemu nyingine. Wa nne 5,000. Lakini umesha damage kampuni.